Mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete ametaka kuondolewa mara moja kwa afisa mtendaji wa kata Vigwaza Elizabeth Msenga kutokana na kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo katika eneo hilo. Ridhiwani amesema uzembe huo unafanywa na baadhi ya watendaji inapelekea wananchi kujaa hasira na kuanza kukichukia Chama cha Mapinduzi na serikali, wakidhani haiwasikilizi na kuwajali, kumbe ni uzembe unaofanywa na watumishi hao, hivyo hayupo tayari kunyamazia hali hiyo. Ametoa rai hiyo kwenye mkutano wa hadhara Vigwaza na kusema haiwezekani wananchi wanalia matatizo yao alafu wanakosa mtu wa kuwasikiliza na kuwasilisha kero zao, kuna kukusudiwa hadi walalamikie majukwani.
Wananchi hawezekani wanalia matatizo yao, unasubiri mpaka mbunge aje. Mbunge anakuja hapa, hakuna hata taarifa iliyoandaliwa na serikali. Mbunge nielewe, mimi nasikiliza wananchi. Sio utaratibu tunapofanya kazi watendaji, sio utaratibu. Maana mimi pia ubunge huu sio nafasi yangu ya kwanza kuwa nayo. Tumekuwa na nafasi nyingi sana katika serikali, katika Tanzania hii, katika Bagamoyo hii, katika kata zetu. Inapofika sehemu watendaji hawajui nafasi zao, basi hao kwa kweli watatuacha tu. Sawa ndugu zangu? Sawa. Lazima tukubaliane katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanasiasa tunalia uchungu wa watu. Watendaji ndio wa kutufanyia hayo ambayo sisi tunalia. Mimi leo hapa ninapozungumza, mimi nazungumza kwa niaba ya watu hawa. Mimi sio mtu wa serikali. Mimi ni mwakilishi wa wananchi. Yeye ndio mtu wa serikali wa kutusikiliza ili wakaamue. Sasa wewe ndio mwenyekiti wetu wa chama. Hatukuagizi, lakini ndio utaratibu sasa mzee utuvumilie. Maana nafika sehemu tuagizane. Tutafutieni sababu za msingi kwa nini huyu mtu asiondoke hapa Vigwaza.
Akipokea hoja hiyo, mwenyekiti wa CCM kata hiyo Shideli Mikole amesema tatizo la maafisa watendaji kufanya kazi kwa mazoea limekuwa kero na kwamba wengi wao akiwemo wa Vigwaza wameshindwa kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano, hivyo atakaa vikao vya chama wiki hii na kupeleka mapendekezo yao halmashauri kwa hatua zingine zaidi.
Mtendaji wa Buyuni alishakula hela za watu 1,800,000 na ushei ili aondolewe. Na nishazungumza hata wa Vigwaza kwa spidi yetu, mtendaji wa kata naeleza hapa, sifanyi siri. Lakini madhali umetushauri twende kwenye kikao tukatengeneze kwa muhtasari, hiyo nitaifanya na utakuja. Lakini kwa spidi yetu, kwa mtendaji wa kata tuliona hatufanyi fujo, atakiwa aende kwenye kata za ndani, sio hizi za mjini. Naomba niwasilishe.